إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله للعالمين نذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه، واعلموا يرحمكم الله أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka ziada za rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumcheni Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumcha, na tuzione neema zake kwetu sisi tuzishukuru, na tuyaone makatazo yake tuyaache, na tuyaone maamrisho yake tuyafuate. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, ziogopeni, yaogopeni makatazo yake na yakimbilieni mafundisho na maamrisho yake. Walitandhuru nafsun ma qaddamat lighad, na kila nafsi iangalie kile inachokitanguliza kwa ajili ya kesho. Hapa kesho bimaana ya siku ya Kiyama au bimaana ya akhira. Pia katika aya hiyo hiyo moja anarudia tena Mwenyezi Mungu kutuhusia kumcha yeye, wattaqullaha, na mcheni tena Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, khabirun, ana habari zote, bima ta'malun, kwa yale myatendayo. Ndugu zangu katika imani, katika aya moja tumeambiwa tumche Mwenyezi Mungu mara mbili. Inaonyesha ni namna gani Muislam au mu'min anapaswa awe makini na suala la uchamungu, kwamba kila unalolifanya katika mambo mema basi iwe ndiyo njia ya kuufikia uchamungu. Kila ulifanyalo unalifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimpenda mtu basi umpende kwa ajili ya Allah, na mkishindana naye basi mshindane vile vile kwa ajili ya Allah.
Kila jambo lako linapaswa litanguliwe na uchamungu, kumuogopa Mwenyezi Mungu. Unampenda mtu kwa sababu unamuogopa Mwenyezi Mungu, au unamchukia mtu kwa sababu unamuogopa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, kila jambo tulifanyalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo habari zake kwa ukamilifu, na sisi tunapaswa kuyaendea mambo mema ili habari za Mwenyezi Mungu kwetu sisi ziwe ni njema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Qul inna rabbi yabsutu rizq liman yasha. Qul rabbi inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiruhu. Sema uambie, hakika Mwenyezi Mungu humkunjulia riziki mja katika waja wake, na kuna wengine wanakadiriwa kiasi fulani anachokiona Mwenyezi Mungu kinamtosha. Lakini aya inaishia wama anfaqtum min shay'in, na chochote mtakachokitoa, fahuwa yukhlifuhu, hakika Mwenyezi Mungu kilipa hicho kitu, wa huwa khairur raziqin, na huyo Allah ndiye mbora wa kuruzuku. Ndugu zangu, kila siku tunakumbushwa habari ya kuchangia maendeleo katika dini yetu kila siku, hasa katika misikiti yetu hii ya walalahoi, ni kwamba vipindi vyote vitano ni lazima imamu kabla hajaomba dua kwanza awakumbushe watu, jamani, tufanye sadaka kwa ajili ya msikiti wetu kwa matumizi kadha wa kadha wa kadha. Kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu lazima swala zote tano tukumbushwe maneno haya. Lakini kuna wengine wanaona kwamba ni tabu, kuna wengine wanaona kwamba kuna uzito fulani, bali kuna baadhi ya watu wanafikia mahala mpaka kuhama misikiti. Msikiti ule bana, kama unalipa kodi. Lakini yote haya yanakuja ni kutokana na kutokuifahamu dini yao vizuri. Yote haya yanakuja kutokana na nini? Watu kuto kujitambua. Yote haya yanakuja kwa sababu watu hawana ule utayari kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kama hilo halitoshi, uongozi wa kata yetu ya Mufti Issa Shaaban Simba ukaja na mbinu ya Waislamu kuwa pamoja katika kuchangia dini. Watu walioitika waliitika, watu waliopuuza wamepuuza. Lakini hao hao wanaopuuza kuitoa hiyo sadaka ndio hao hao wanataraji Uislamu uendelee, na ndio hao hao wanataraji kwamba kuna siku Waislamu tutakuwa na mashule, kuna siku Waislamu tutakuwa na mahospitali, kuna siku Waislamu tutaweza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe ili tutoke katika hali mbaya ya kimaisha.